Mchungaji na askofu, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera kwa huduma ambayo mnaifanya.
Amina. Tunamshukuru Mungu, amekuwa mwema na mwaminifu sana, ametusaidia. Yeye ndiye muasisi wa jambo hili kwa mujibu wa agizo kuu la Bwana Yesu aliyosema, tuende tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na sisi tumelitimiza hilo, na kwa kuzingatia mkakati wetu wa dira ya kanisa ya miaka 13 ya moto wa uamsho, tumeanza kazi hii. Ndugu mtangazaji, kama ulivyokuja tarehe 24 mwezi wa 4 tulipozindua kanisa la kwanza, Mungu amekuwa mwema sana mpaka sasa mkakati huu unasonga mbele kwa kasi sana. Tunamshukuru sana Mungu, amekuwa msaada sana. Kipekee nipende kutoa shukurani zangu kwanza kwa kamati yangu ya jimbo ambao tumeshikamana na tunafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha mpango huu unatekelezeka kwa ufanisi mkubwa sana. Pili, ni shukuru waangalizi wote na kamati zao wa jimbo hili la Iringa Kaskazini wakisaidiana na wachungaji wetu ambao kwa pamoja tumeshikamana kabisa pamoja na washirika kutenda kwa umoja, kwa mshikamano kwa ajili ya kukamilisha mpango wetu wa kupanda makanisa 100 katika jimbo letu. Washirika wote wamelipokea jambo hili kwa moyo na kwa utayari mkubwa sana. Ndugu mtangazaji, tangu tulipoanza ile tarehe 24 mwezi wa 4 mpaka sasa tumekwisha kupanda makanisa 18, na Mungu amekuwa mwema kweli, na Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Ninapenda sana kuwashukuru washirika wa kanisa hili jimbo zima ambao wamejitoa kwa fedha, kwa vitu, kwa muda, kwa nguvu na kila kitu kufanikisha mkakati huu. Mkakati huu unakwenda kwa kasi kubwa ya kushangaza. Kuna makanisa mengine, ndugu mtangazaji, unaweza ukafika watu wanaokoka, na wakishaokoka wanaanza na wenyewe kutoa vitu kusapoti makanisa yaweze kuendelea. Kwa mfano, kuna kanisa moja utakwenda linaitwa Igangimali. Familia moja ilipookoka pale pale ikatoa kiwanja, ikasema nataka kiwanja hiki kianze kutumika kwa muda kwa ajili ya kujenga kanisa. Tunamshangaa Mungu sana.
Na walioko mbele yangu ni washirika ambao walijitoa wakatoa kiwanja chao ili kusudi kanisa hili liweze kufunguliwa. Ninaye baba na mama hapa, tutawazungumza nao kwa uchache, basi watuambie kile kilichowasukuma kuweza kutoa eneo kwa ajili ya kanisa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za huku?
Salama.
Hapa panaitwaje baba?
Panaitwa Igangimali.
Igangimali ni kijiji, hiki ni kitongoji.
Hii ni kitongoji. Kijiji Nyamihu.
Okay. Wewe umezaliwa hapa?
Nimezaliwa hapa.
Na hebu tuambie, tumeambiwa kwamba wewe ndio uliyetoa ili eneo kwa ajili ya kanisa. Kipi kilikusukuma?
Kwa sababu tumekuwa mara nyingi tukikaa hapa tulikuwa tunahitaji kanisa la wokovu, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa bado hatujapata sehemu ambayo wanaweza kaja wakatunani. Tulivyokuta hapa wamekuja na mkutano sehemu hii, basi wakawa wamesema kama kuna uwezekano wa kupata sehemu ya kujenga kanisa angalau la kuanzia, basi wangeweza kujenga. Basi tu walivyojaribu kuongelea hivyo, mimi nikakubaliana kama nipo, kwa sababu na mimi nilikuwa mhitaji, ikabidi nikubali kwamba wajenge sehemu hii nafasi hiyo.
Okay.
Nikawa nimeonyesha sehemu hiyo kama mnavyopaona, nikaambia wajenge tuendelee, ili tuendelee na ibada hapa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji kuokoka, nilikuwa sijaokoka.
Ulikuwa hujaokoka. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongereni sana.
Tunashukuru, asante.
Wakati baba anafanya haya maamuzi ulijisikiaje?
Na mimi nilifurahia sana kwa sababu tulikuwa hatuna wokovu rohoni mwetu, lakini Mungu wakati ameshusha neema yake, ndio maana Mungu wakati ametushushia hapa, ndio maana mimi nilifurahishwa sana kufika hapa na kuanza kusali hapa.
Ninyi mnakaa wapi?
Sisi tunakaa hapa hapa. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, nimezaliwa wilaya ya Kyela, ni mzaliwa wa Kyela, Ndio nimekuja huku, nimeolewa na huyu mume wangu.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Naitwa Happiness.
Ni mshirika hapa?
Ndio, ni mzee wa kanisa.
Wewe ndio mwanzilishi, nyinyi ndio waasisi, ndio waanzilishi wa hili kanisa.
Amina.
Hebu tuambie kwa muda mfupi ambao umekuwepo hapa unajisikiaje?
Yaani kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa hii neema ambayo imeshuka kwetu, kwa sababu toka mimi nimeokoka 2010 tulikuwa nasali kwanza Kidamali. Ni mwendo mrefu sana, navuka vijiji viwili ndipo nikakuta kanisa. Lakini ninamshukuru Mungu nikasogea nikawa Nyamihuu jirani, lakini tena ikawa ni umbali. Unaweza nikasema ni wahi ibadani, lakini nikafika nikachelewa vipindi vingine. Lakini tunamshukuru Mungu kupitia mkutano mkuu ambao ulifanyika mahali hapa, tulimuona Mungu na hatimaye tukafunguliwa kanisa na huduma ikawa jirani.
Kwa hiyo unakaa eneo gani?
Mimi nakaa eneo la Igangimali.
Okay, pana umbali kutoka hapa mpaka unakokaa?
Hapana urefu sana.
Okay. Na maeneo haya hakuna makanisa mengine zaidi ya hili ambayo limefunguliwa?
Kuna Roman, kuna Orthodox. Ndo hayo makanisa ambayo yako hapa mawili tu. Lakini hii huduma ya wokovu kwa kweli ilikuwa bado iko mbali sana. Tunamshukuru hata Baba Askofu ambaye ameona kwa maono makubwa sana. Na tunashukuru sana.
Barikiwe sana.
Amina. Mbarikiwe pia hata nanyi pia. Amina.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana.
Asante sana.
Naona uko ndani kabisa, vijijini kabisa, umekimbia mji.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni maono yangu kuweza kuwafikia watu ambao wako mbali kabisa, ambao hawakuweza kufikiwa na habari hii na neema hii iliyo kuu ya ukombozi ambayo imeletwa katika mji huu. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kuingia huko kijijini. Nimekimbia mjini, nimekuja kijijini, maana kijijini ndiko kuliko jaa uhitaji zaidi.
Ni kweli kabisa. Hongera sana.
Amina, amina, asante sana.
Tukufahamu sasa kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Ayubu Aldo Kiwora.
Kabla ya hapo ulikuwa wapi?
Nilikuwa Iringa mjini kwa Askofu Dr. Florian Swenya.
Muda huu hapa una muda gani?
Hapa tuna muda sasa wa miezi miwili na siku.
Hebu tuambie ndani ya miezi miwili kitu gani mmekipata hapa?
Hakika ni matendo makubwa kwake Mwenyezi Mungu tumeyaona. Tumeziona baraka nyingi sana. Kiukweli tumeshuhudia baraka za vitu mbalimbali vikitolewa, tumeshuhudia, tumepokea bati kutoka kwa wafadhili ambao Mungu amewagusa huko aliko, zinatusaidia hapa, zimeweza kutusaidia jengo letu kuweza kukamilika, lakini pia tumepokea viti ambavyo tunavyo hata sasa tunavikalia. Yaani kuna vitu vingi ambavyo Mungu amevitenda kupitia hiyo miezi miwili. Ni miujiza mikubwa sana Mungu ametutendea, kwa sababu wengi sana tunajua huwa wanakaa kwa muda mrefu bila kufanikiwa kufika katika level tulizopo, mpaka wengine inaisha miaka wanakaa chini, na sisi tulikuwa tunakaa kwenye mamiti, lakini Mungu ametujalia neema ndani ya miezi miwili tayari tumekwisha kupata viti na tumepata bati, tumekamilisha jengo letu limezunguka. Sasa bado tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, kwa maana amani kwa kila mmoja imetawala, usikivu umetawala, kwa sababu mtu akifika ilikuwa anakaa chini anaanza kugeuka mpaka angalie kwanza ndipo akae, lakini sasa hivi mtu akifika anakaa kwa uhuru na akikaa anakuwa na amani na usikivu umekuwa kutosha, na Roho Mtakatifu anatembea na watu wanaendelea kufunguliwa na kuendelea kulipata neno na kulijua zaidi.
Mpendwa mtangazaji na wewe mtazamaji wa chaneli yetu hii, Mungu amekuwa mwema sana. Tulipata maono ya kupanda makanisa 100 mwaka huu na tukaanza kufanya mikakati. Mwanzo ule wa uzinduzi nilitangaza, Mungu alitusaidia kuunda kamati ya kwanza inayoitwa Kamati ya Utafiti, Uratibu na Usimamizi wa Mikutano. Kamati hii imefanya kazi njema sana. Ilifanya kazi ya utafiti na ikaleta matokeo mazuri ambayo kwayo tunatembea katika mipango hii, katika uratibu wao. Lakini zaidi ya hiyo, imeanza kusimamia mikutano hii ya sasa ambayo tunaendelea nayo iliyosaidia kufungua makanisa haya. Tunamshukuru Mungu sana. Kati ya makanisa 100 sasa tumefungua 18, maana yake yamebakia tu 82. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Tunamshukuru sana Mungu ambaye anatuwezesha. Tuna vikosi vyetu 23 vinavyoendesha hii mikutano. Kabla ya jimbo halijagawanywa tulikuwa na vikosi 25 vya uinjilisti vya kupanda makanisa 100. Tulikuwa tumepanga kila kikosi kifungue makanisa 4, lakini baada ya kugawanyika jimbo, basi vikosi vilipungua kidogo, lakini havijawa vichache. Hivi hivi tuna hakika vinakwenda kukamilisha hili kusudi tuliloliweka. Mungu ametusaidia. Tarehe 22 mwezi wa 6 tumeunda kamati nyingine tunaita kamati ya ufadhili. Kamati hii tuliiunda kwa ajili ya kazi kubwa tatu, kwa sababu makanisa tunayoyafungua vijijini ni vijiji ambavyo havina kanisa kabisa na hali ya uchumi ya watu wanaookoka bado iko chini. Kamati hii tumeipa kazi kubwa ya kwanza kusapoti ununuzi wa viwanja, halafu kusapoti wachungaji wanaoitwa kusomesha, na kisha baadaye kuangalia ujenzi wa hayo makanisa. Mungu amekuwa mwaminifu kwa malengo yetu ya kufungua makanisa 100, manake tunahitaji viwanja 100. Ile kamati yetu ya utafiti ilishatafiti katika viwanja 100 tunavyohitaji, ikapata viwanja 35 na bei zake. Na baada ya kuwa tumeunda kamati hii ya ufadhili, tukakutana nao ile tarehe 22, wale watu walikuwa zaidi ya 24. Mungu aliwagusa katika wao hao watu tuliokuwa nao, wakachukua viwanja 17 vimeshapata tayari watu wa kununua. Ndugu mtazamaji, wakati ninaposema hapa, viwanja vitatu vimeshalipiwa vyote kamili. Tumemuona Bwana akifanya mambo ya ajabu sana sana. Na hii kamati ilipopewa taarifa ya utafiti, waliingiwa mzigo mkubwa, wakasema kamati ile ni ndogo, wakatuongezea majina ya wengine ambao kuipanua kamati ili kwamba kazi hii ya ununuzi wa viwanja, kusomesha na ujenzi ianze mara moja kwa ufanisi mkubwa. Tumesema mpaka sasa Mungu wetu ni Ebeneza. Na kwa kweli, ndugu mtazamaji, kila kazi inakuwa na changamoto. Tumekutana na changamoto chache kama tatu hivi. Changamoto ya kwanza ni upinzani. Katika mikutano tulioihubiri tulitegemea tufungue makanisa yangekuwa yamefika 21, lakini kuna vijiji vitatu vilikuwa na upinzani mkubwa, hatujafanikiwa kufungua. Lakini vimetupa somo, tunajipanga tena kwa namna iliyo bora ya maandalizi ya nguvu zaidi, ngome zikatinduliwe, maeneo yale pia yakafunguliwe. Hii ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni rasilimali watu. Katika makanisa haya tuliyoyafungua makanisa 18, baadhi yake yana wachungaji tayari na machache bado hayana wachungaji. Yesu mwenyewe alisema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tunaendelea kumwomba Mungu ainue watendakazi wengine zaidi kwa ajili ya kujaza maeneo hayo. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania wote popote mnapoona na kusikia ombi hili, Iringa Kaskazini tunayo nafasi kubwa ya kufanya kazi ya Mungu na makanisa mengi yanayofunguliwa. Kama Mungu atasema na wewe na kukupa mzigo wa kuja kufanya pamoja nasi, fuata taratibu zinazotakiwa, tunakukaribisha sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Changamoto ya tatu na ya mwisho ni rasilimali mali, fedha hasa. Mikutano yetu tunaendesha kwa gharama kubwa. Bajeti iliyoletwa na kamati yetu ya utafiti ilikuwa imefika kama milioni 250 hivi, ndio ilikuwa inatosha kupanda makanisa na kupata viwanja vyote. Lakini hata hivyo bado tunamwamini Mungu aliyeianza kazi njema ataikamilisha. Na nikuombe, nitoe mwito kwa Mtanzania na mtu yeyote uliye nje ulio na mzigo, mkereketwa na mdau wa Injili kwa ajili ya upandaji wa makanisa, kwa ajili ya kusomesha, kwa ajili ya kununua viwanja na ujenzi, nikukaribishe tushiriki pamoja baraka hii ya kujenga ufalme wa Mungu. Ndugu mpendwa, Ukiwa na kitu chochote cha kuchangia kazi hii, ninaomba uangalie namba za akaunti zinazopita hapo chini kwenye skrini, na namba hii ni kwa ajili ya benki ya CRDB. Na kama utataka kuwasiliana na mimi, namba yangu ninazo namba mbili. Ya kwanza ni Airtel 0784 46 95 95, na namba ya Voda ni 0767 46 95 95 kwa mawasiliano zaidi. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana.